Me introducing all the way from United States of America, J Sisters.
Mahali hapa ni pazuri kama nini, ndugu wakaa kwa upendo namna hii.
Irudie tena hivyo hivyo.
Mahali hapa ni pazuri kama nini, ndugu wakaa kwa upendo namna hii.
Twende.
Chemi chemi za uzima ziko hapa, Roho wa Mungu ameketi mahali hapa.
Sasa piga ile ndefu. Twende.
Chemi chemi za uzima ziko hapa.
Vuta.
Let me hear you say, mimi ni shujaa, wewe ni shujaa, mimi ni shujaa, wewe ni shujaa, mimi ni shujaa.
Ambia rafiki yangu mmoja, mimi nataka mke. Mke sasa hivi ndio na miaka 20 zaidi huko. Na miaka 23. 23 upate mke sasa. Akotele hapa. Nasema mimi sina hilo ndugu yangu. Kama unaye mke nakupa shauri hili uniombee. Alafu nikaondoka nikamweleza mchungaji wangu, akawa wa pili, watatu mama yangu mmoja ambaye alinisaidia sana, mzungu mishonari, alinilea. Alienda kuniaminisha kule shuleni kwamba huyu atachukua vipindi vyetu. Nikafikisha watu watatu. Hao tu, sikumwambia mtu. Tena nikisema nikasema usimwaeleze yoyote nataka mke. Please mnyamaze, isipokuwa mnisaidie. Siku moja natoka kazini, rafiki yangu yule yule sehemu ya Nyakabungo, nasema si uliniambia kweli siku moja kwamba unataka mke? Basi wale unaona wale wanakuni wanakuja wale, basi nitakuonyesha ni nani. Twende tu njia hii. Tukaenda njia hiyo hiyo. Basi akasema yule wa nyuma. Akasema asante. Nikaenda, hamjambo, hatujambo. Nikasema neno moja. Akasema akienda naweza akatwaliwa na wengine. Mbona moyo wangu umeta kama Patex? Mbona umehama moja kwa moja umemnasa? Nikasema dada, hebu simama. Simama kidogo. Nini? Simama tu na neno ili nimwambie. Nina neno. Nini? Nina neno, simama tu. Ha. Akasema tu hivyo. Ha. Nikasema nimeona sasa huyu ni mwanamke. Maana hivi hivi angesimama. Simama kidogo. Pale pale tayari ndio utajua ni barazuri huyu. Kwa kila mtu anafanya hivyo. Huyo mwache. Nikarudi, maana mwenzangu anazidi kwenda tu. Badilisha na hatua. Nikaenda, nikaondoka, nikaenda kwa mchungaji. Kasema nimeambatana moyo mmoja na binti mmoja. Yukoje? Nikasema hayupo hapa. Yuko kanisa lingine mbali kidogo. Mbali. Mwendo wa siku nzima. Nani? Tasema niliambiwa na yule rafiki yangu ni mtoto wa fulani fulani fulani. Ah, baba yake namjua. Nikaenda kwa yule mama wa kizungu. Mama, nimeona binti. Nani? Anaitwa fulani, baba yake fulani, anakaa sehemu fulani huko wilaya nyingine. Aha, baba yake nilimjua.
Huyo binti niliwaona watoto wadogo na dada yake na wajua kukua kwao, huyo na mimi nakubali. Nikafikisha wote watatu wakamkubali huyo huyo. Nikasema hapo ndipo ushahidi watu wangapi? Wawili au watatu. Basi moyo wangu ukasimama hapo hapo. Sio uende Mpwapwa unaposa, uende Kondoa unaposa, uende Kongwa unaposa, Dodoma mjini unao wawili. Huyo kama mimi ni mchungaji namfuta hata kanisani kwangu. Mungu asiliache kanisa, maana Mungu anaweza kulitegea kisogo kanisa kwa ajili ya mtu huyu mwenye sura ya Akani, anaficha mambo. Mungu anaacha Israeli yote. Mwaka 53 nikapata mke huyo huyo mpaka leo, mke huyu. Sote ni wazee sasa, mmoja na miaka 72, mwingine na miaka 64 na 5. Tunazehekea pamoja, tunautaka ufalme wa nani? Na Mungu akatupa watoto 10. Mmoja wapo ni yule mwenye upaa. Watoto 10 wakaniletea sasa wajukuu 40 na zaidi. Mimi nasema tuzaeni, muijaze nchi, wanaowashinda kulea rundikeni hapa. Sio maisha magumu ili ufunge kizazi uzae wawili. Na Mungu anakata riziki yote, hata ile ya watoto wawili haikutoshi mpaka leo. Usifikiri Mungu hawezi kujikana mwenyewe kwa neno aliloliandika, mzae muijaze nchi. Wewe unasema maisha magumu, utawasomeshaje na utawalisha vipi? Wawili watatu nao weza kuwabeba, hata hawa wawili wamekushinda. Kimoja hata hakakujali, hata kukuletea chumvi hakataki. Binadamu, Mungu anakutegea kisoko, unayoyapata sasa ni hayo. Usilalamike kwa Mungu, chanzo chake ni wewe. Tumemwacha Mungu kwa mambo ambayo tunaona sio dhambi, mpaka upate idhini ya dokta. Dokta akisema huyu mama asizae na afunga kizazi, 100%. Sema asante dokta, Mungu amekuweka katika kazi hii, nitakubali na tii kufunga. Hivi hivi zaeni wana wa Mungu, muijaze nchi, jazeni tu. Bwana wabariki.